Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, bado majaribio ya kutaka kuondoa uhai wa Black Messiah, Masihi mweusi au tunaweza kumuita Black Moses, mtu ambaye ameamua kuwatoa watu wake katika utumwa wa wakoloni awa wakoloni wa Kifaransa, ambaye ni Ibrahim Traore. Lakini bado maadui wa Ibrahim Traore pamoja na wale colonial master wanaendelea kumtafuta na kutaka kumuua. Mwanaukuu wa Mwafrika, majina yangu mimi Isaya Benson, na niko hapa kwa ajili ya uchambuzi, hasa hasa bado niko katika taifa la Burkina Faso, kwa sababu kumbuka Ibrahim Traore amekuwa ni kiongozi mfano wa kuigwa, au tunaweza kusema kwa lugha rahisi amekuwa ni kiongozi shamba darasa ambaye viongozi wengine wa Afrika wanatakiwa wajifunze kutoka kwake. Lakini bado imeonekana kuwa huyu mkoloni wa Kifaransa bado anamtafuta, na kumtafuta sio kidogo, kwa sababu ni pale tu Ibrahim Traore alipoanza kuonyesha sasa kuwa yuko kinyume na sera za Ufaransa, sera ambazo zilikuwa zinaendelea kuifanya Burkina Faso iendelee kuwa masikini, ili hali Burkina Faso ni tajiri, lakini utajiri huu aliyekuwa ananufaika nao alikuwa ni Mfaransa. Kwa hili litakuwa ni jaribio la 14 la kutaka kuuawa kwa huyu Musa mweusi, mkombozi huyu wa taifa la Burkina Faso na Afrika kwa ujumla, ambaye sasa ameamua kuwatoa wananchi wake kwenye utumwa na minyororo ya wakoloni wa Faransa. Lakini kumbuka siku zote hawa mabeberu kutoka nje uwaga hawaji wao kama wao, huwa wanatumia watu. Na mtu aliyetumika awamu hii, yani ilibaki kidogo tu Ibrahim Traore, mngekuwa mnasikia mengine hapa. Badala ya kuripoti maendeleo ya Burkina Faso, badala ya kumripoti huyu Black Messiah au niseme Black Moses, huyu mtu anayewatoa katika nchi ya utumwa watu wake, manake hapa tungekuwa tunaripoti habari za kifo cha Ibrahim Traore kwa sababu ya jaribio ambalo limefanyika tena, ambapo nimekuambia hili litakuwa ni jaribio la 14 tangu mwaka 2023 pale Ibrahim Traore alipoanza kwenda kinyume kabisa na sera za Ufaransa, alipowatimua Wafaransa, ubalozi wa Ufaransa alipouondoa, alipovunja uhusiano wa kidiplomasia na Ufaransa, lakini pia vile vile alipoondoa lugha ya Kifaransa kama lugha rasmi ya taifa la Burkina Faso, kama official language. Lakini na kitu kingine pia, Ibrahim Traore alipokuja na mambo kadha wa kadha aliyoyafanya ambayo nitakuja kuyaongea baadaye. Lakini aliyempindua, aliyefanya hili nini? Aliyefanya hili jaribio ni aliyekuwa rais wa mpito na yeye pia vile vile. Huyu bwana anajulikana kama Henri Paul Sandaogo Damiba. Huyu ni kanali, kijeshi alikuwa ni kanali huyu. Na Henri Paul Sandaogo Damiba alipindua taifa la Burkina Faso mwaka 2022 mwezi wa kwanza, akimpindua Roch Marc Christian Kabore, rais aliyekuwa amechaguliwa kwa kura, lakini mambo yalikuwa hayaendi. Kwa hiyo huyu kanali Henri Paul Sandaogo Damiba na akaona okay, mbona mambo hayaendi hapa? Mbona taifa haliendi? Ugaidi mbona unatusumbua? Mbona mambo hayaendi kama vile ambavyo huyu bwana aliahidi katika kampeni? Kwa hiyo Roch Marc Christian Kabore ikabidi apinduliwe na Kanali Henri Paul Sandaogo Damiba. Hiyo ilikuwa mwezi wa kwanza 2022. Akakaa miezi 8 madarakani. Ibrahim Traore alikuwa kwenye mpango huo wa kumpindua Roch Marc Christian Kabore, rais aliyekuwa amechaguliwa kabisa kwa kura kabisa. Nafikiri ilikuwa ni 2015 ndio alichaguliwa huyu rais. Lakini huyu nani Ibrahim Traore akaona mbona mambo hayaendi, kwa sababu naye alikuwepo kwenye huo mpango. Yeye Ibrahim Traore ni captain, lakini kumbuka Henri Paul Sandaogo Damiba yeye ni kanali. Kwa hiyo Ibrahim Traore baada ya miezi 8 akaona mambo hayaendi, naye akaamua kupindua hili taifa. Wafaransa alipopindua wao hawanaga shida. Yaani hawakuwa na shida kabisa Wafaransa. Hata baada ya Ibrahim Traore kupindua taifa la Burkina Faso hawana shida, kwa sababu wanajua naye huyu tutamkamata tu, tutamuweka. Sasa Angalia huyu Ibrahim Traore mambo aliyoanza kuyafanya. Kwanza akaanza kwenda kinyume na sera za Ufaransa, sera za kinyonyaji, sera ambazo jamani, mnasema mataifa mengine yananyonywa, lakini nyinyi hamjajua unyonyaji wa Ufaransa katika mataifa haya 14 ya bara la Afrika. Haya mataifa bado yako kwenye utumwa, tofauti na mataifa mengine. Haya mataifa kama ya Afrika Mashariki huku tuko huru ndugu zanguni, lakini pale hayo mataifa hayo yani yako kwenye utumwa, yani bado yako kwenye ukoloni, na bado mataifa haya yanalipa kodi ya kikoloni kwa Mfaransa. Ndio mambo ambayo sasa yakawa yamemchosha huyu Black Moses au Black Messiah ambaye amekuja kuwatoa watu wake kwenye vifungo hivi vya watu wa magharibi hususan Ufaransa, yalimchosha bwana Ibrahim Traore. Na baada ya kuchoka Ibrahim Traore, ndipo hapo sasa unaona akaamua kumpindua Kanali Henri Paul Sandaogo Damiba aliyedumu madarakani kwa muda wa miezi 8 tu. Kwa hiyo maana yake sasa wanataka kuipeleka hatma ya Ibrahim Traore katika hatima ile ile ambayo walimpelekea role model wake ambaye ni Thomas Isidore Noel Sankara. Kama mnavyojua kuwa Sankara alikuwa ameuawa kwa sababu ya misimamo mikali. Sasa Henri Paul Sandaogo Damiba ambaye naye alipinduliwa, naye ameongoza kwa sababu hii imetolewa na waziri wa ulinzi wa Burkina Faso anaitwa Mahamad Sana yule. Yes, anaitwa Mahamad Sana, kitu kama hicho. Lakini ndiye aliyetoa hii taarifa kuhusiana na jaribio la kutaka kumpindua mwamba Ibrahim Traore. Mambo yanayofanya Ibrahim Traore bado Wafaransa waendelee kumuinda, nimekuambia hapa. Kwanza alikata ushirikiano wa kidiplomasia na Ufaransa. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, aliondoa sera za kinyonyaji za Ufaransa. Na ukumbuke Mfaransa ndiye mnufaika mkubwa wa mali za Burkina Faso au dhahabu ya Burkina Faso. Lakini jambo lingine akaondoa zile kambi za kijeshi katika taifa hili la Burkina Faso. Kambi za kijeshi za Mfaransa zikaondolewa pale Burkina Faso. Kwa hiyo hili na lenyewe ni jambo tena lingine. Haya, jambo lingine tena akaanzisha ile tunaita Burkinabe Treasury Bank. Maana ukumbuke nimekuwa nikikwambia siku zote hizi nchi 14 hazikuwa na Central Bank. Central Bank ilikuwa iko Ufaransa. Kwa hiyo haya mataifa 14 haya ya Afrika Magharibi wakitaka kufanya maendeleo lazima wawasiliane na colonial master wao ambaye ni Mfaransa. Bwana, hapa tunataka tufanye maendeleo. Maendeleo gani? Tunataka tuweke barabara. Hatutaki hiyo barabara, hatutawapa fedha muweze kujenga. Okay, kuna kibenki benki kinaitwa sijui CD nini nini huko, lakini ile ilikuwa ni zuga. Lakini hawana benki kuu kama mataifa mengine. Uone kama Tanzania kuna benki kuu BOT, uone kama Kenya kuna benki kuu, uingie sijui Zambia kuna benki kuu, lakini haya mataifa 14 hayana benki kuu. Kwa hiyo manake benki kuu iko Ufaransa. Sasa hii baada ya kuvunja mahusiano Ibrahim Traore na hawa Wafaransa, akaamua kuanzisha sasa pale Burkinabe Treasury Bank kwa ajili ya maendeleo ya Burkina Faso, na wadau wengi wakaja. Ndio juzi hapa tukawa tunakupa taarifa kuwa wale wananchi wamemchangia Ibrahim Traore dola za Kimarekani milioni 220, na yeye amezichukua, wamelimpongeza, walimpa kama zawadi, na yeye akazichukua akazipeleka kwenye hii benki kwa ajili ya maendeleo ya miundombinu pale katika taifa hili la Burkina Faso kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kwa hiyo bado Wafaransa hawachoki kuendelea kumtafuta Ibrahim Traore, na ndio hili sasa nimekuambia ni jaribio la 13, na tayari waziri wa ulinzi amewaambia wananchi wakae sawa tu, kwa sababu kila kitu kiko under control na tayari wahusika wameshakamatwa, ingawa Henri Paul Sandaogo Damiba mwenyewe hajatokea kukomenti lolote kuhusiana na hizi tuhuma ambazo ametuhumiwa kwazo, lakini amekamatwa mtu ambaye alikuwaga kwenye serikali yake ambaye ndio ameongoza haya majaribio ya kutaka kuuawa kwa huyu Black Messiah ambaye ni Ibrahim mwana wa Traore. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, tutaendelea tena kuwapa taarifa mbalimbali zinazohusiana na Afrika yetu, lakini pia vile vile zinazohusiana na vita vinavyoendelea huko Ulaya Mashariki. Asanteni sana.